Taifa letu la Tanzania. Naam, sister.
Sasa kwa dokta, tumeona kwamba wewe ni tabibu wa tiba asilia na lengo letu hapa tunaegemea sana katika kuongelea afya ya kinywa na meno. Labda sasa wewe kama mtabibu wa tiba asilia unafikiria labda ni kwa nini mtu anapata tatizo hili la afya ya kinywa na meno?
Ninachokiona mimi katika wakati nafanya tafiti zangu, tatizo kubwa lilikuwa ni uelewa. Tatizo kubwa ni uelewa, lakini tatizo kubwa ni mazingira. Kwa lugha fupi unaweza ukasema elimu sio rafiki. Unatakiwa kuchukua hatua madhubuti ya kujisafisha kila unapoamka, lakini kila baada ya chakula, kwa sababu vyakula tunavyokula kuna baadhi ya vitu vinabaki katika meno yetu. Kwa hiyo ni lazima tuchukue hatua madhubuti ya kujisafisha, lakini madhara yake ni makubwa zaidi kama hakuchukua hatua hizo. Inaweza ikaleta tatizo la fizi, lakini vile vile inaweza ikaleta tatizo la kuanza kutoka damu, lakini vile vile inaweza ikaleta tatizo la kuharibika kwa meno. Kwa hiyo meno yanakuwa sio rafiki. Kwa hiyo katika tafiti yangu nimekutana na watu wameng'oa meno mengi sana kwa sababu tu ya kukosa ufumbuzi stahiki kutokana na changamoto hizo ambazo.